Jina langu ni Paul Musyoki Muthui, niko katika shule la upili la Shungi Secondary School, niko katika kidato cha nne. Kabla ya Youth Ministry kuwepo, niliweza kuwa naenda kanisa, lakini ile message ya kanisa haingeweza kunivutia kama vile Youth Ministry ikianzisha na nikaanza kuenda Youth Ministry, ilianza kunivutia. Youth Ministry imeniwezesha kumtumikia Bwana, imeniwezesha kuwa na marafiki wengi, imeniwezesha kuwa na yule uwezo wa kusoma Biblia, imeniwezesha kujua vile naweza kukaa na walionizidi umri, na imenipa ile ujasiri wa kuweza kusimama mbele ya watu bila uoga. Kabla ya Youth Ministry kuwepo, tuliweza kuona katika community vijana wakipigana, wakinywa pombe bila ya mwelekeo. Lakini hii Youth Ministry wakati ilikuja inatukusanisha mahali pamoja, na tukafunzwa manufaa ya kwenda kanisani, manufaa ya neno la Mungu, so tukafunguliwa macho, tukaona mbele. Tukiangalia kwa nyumbani mwetu, ile umoja na ule utulivu wa boma haukuwepo. Lakini baada ya Youth Ministry kuwepo, tunaona ile utulivu na umoja wa nyumbani upo. Kwa sababu mtoto anapatiwa ile freedom ya kujieleza na anasikizwa, kwa sababu anajua husemi hivyo kwa manufaa yako, lakini unasema hivyo ili upate ile nafasi ya kumtumikia Mungu. Mimi kama mwanarika naweza kumuhimiza mwanarika mwenzangu kujoin Youth Ministry ni kitu muhimu sana kwa mwanarika. Kwa maana Youth Ministry inakufunza mambo muhimu ambayo wewe kama mwanarika yatakusaidia maishani yako ya baadaye. For example, tunasikia vile leaders wa Kenya wanaendeleza. Na sisi kama wanarika, tukienda kwa kanisa, tutasoma mambo ya king kama King David venye alikuanga. Kama mwanarika, utadraw zile qualities za King David pale, na zitaweza kukusaidia kuwaongoza generation yenye inakuja.